Mtume ameambiwa in qad anzalna ilaika alkitaba, kwa hakika tumeteremsha kwako wewe kitabu, litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilaihim, yale ambayo wao wameteremshiwa. Anzala Allahu alkitaba ala Muhammadin, Allah ameteremsha kitabu kwa Muhammadi, liyubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili Muhammad huyo abainishie watu yale ambayo wameteremshiwa. Kwa hivyo Muhammad amebainisha wazi. Umaia wa pale ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na viumbe wake kwa ilmu yake alozunguka. Elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imezunguka kila pahala, sio kwamba yeye ndo atakuwa na wewe, hapana kabisa, yuko na wewe kutokana na ilmu yake iliyokuwa kubwa mno, lakini mwenyewe kabisa yuko juu huko. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah juu ya arshi yake, irtafa'ala wartafa'a, amekuwa juu kabisa. Basi wamepinga suala la kuonekanika Allah. Wa sababu dhalika, na sababu ya kupinga kwao, annahum nafau sifata al-uluwi, kwamba wao wamepinga kata kata kabisa sifa ya ujuu Allah subhanahu wa ta'ala. Fanafau ru'yata, wakakataa kabisa kuonekanika Allah, lianna ar-ru'yata lillahi ta'ala, kwa sababu kuonekanika kwa Allah aliyetukuka, takunu ila jihati al-uluwi, lazima inakupelekea kwamba atakuwa katika upande wa juu. Kwa hiyo hilo wao hawalitaki kabisa. Walahum shibhum, nao pia vile vile wanakufananisha. Amla alaihim ash-shaytanu, amewajazia kufananisha huko shaitani rajim. Waqad fanadaha ahlul ilmi, na msimamo huo na mawazo hayo wameyabatilisha kabisa watu wa ilmu wanachuoni. Faltakhasa almubtadi'a, kwa hiyo watu wa bid'a wakalivaa, wakalivamia, wakachukua msimamo huo. Qawluhu hadithun musarrahun huwa almadhkuru fil baiti, hilo ni lilo ambalo limetajwa katika baiti al-ati, inatajwa katika baiti inayokuja. Rawahu Jarirun, hadithi musarrahu ambayo ameipokea Jarir radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye, an maqali Muhammadin, tena hadithi hiyo inatokana na maneno ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqul, sasa mja mwenye kusikia darsa hii na hata asosikia aseme hivi, aseme mithla ma qala, mithla ma qad qala, mfano wa vile ambavyo kasema Muhammadi, fi dhaka, katika jambo la kuonekanika Allah, tanjah, utaokoka. Almufradatu, neno moja moja. Tanjahu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tadhfaru bisawabi, utapata faida kwa kule kupita kwenye njia iliyokuwa sawa. Watafuzu bithawabi, na pia utafaulu kwa kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na itikadi hiyo kwamba siku ya kiyama Allah ataonekanika na watu maalum, watu waumini. Dhakara dalila, ametaja dalili ala ru'yati, juu ya kuonekanika Allah, wa ashharu al-adillati fi dhalika, na dalili iliyokuwa maarufu juu ya kuonekanika Allah, hadithu Jariri an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya sahaba Jarir aliyoipokea kwa Mtume. Qala, Mtume kasema, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi viumbe waumini mutamuona Mola wenu, kama tarawna alqamara lailatal badri, kama mnavyoona mwezi siku 14 15 pale mwezi unakuwa ni mkali mno kabisa. Basi nyinyi Mtamuona Allah au kuliko vile, kwa sababu Allah yeye ala kulli shay'in qadir, jua kila kitu nimeweza, anajua jinsi gani afanye mwenyewe. Wa huwa fi sahihaini, na hadithi hiyo iko katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, bisanadi rijalihi aimma, kwa mategemezi ya watu wake hadithi hiyo ambao ni wanawachuoni. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amemiminie rehema nyingi aliko. Kaannaka, anasema kukwambia wewe kama kwamba wewe tasma'u min rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama tasma'u min rasulihi, unaisikia hadithi hiyo kutoka kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaquluhu, naye anaizungumza hadithi hiyo, wayuballighu ummatahu, wayuballighuhu ummatahu, na anaifikisha hadithi hiyo kuifikisha kwa ummati wake. Waqala ghairu wahidi, na akasema asiyekuwa mmoja, min as-salafi, katika watu wema waliopita, mimman ankara hadith wamesema asiyekuwa mmoja katika masalafi, katika wema aliyopita, man ankara haditha Jariri, yoyote atakayepinga hadithi ya Jarir akasema kwamba Allah hawezi kuonekanika siku ya Kiyama, fahuwa jahmiyun, huyo anaegemezwa kwenye pote la Jahmi. Qawluhu faqul mithla ma qad qala, qul mithla ma jaa fi alhadithi, maana maneno hayo wanasema sema mfano yale ambayo yamekuja katika hadithi, bi anna almu'minina, ya kwamba waumini, yarauna rabbahum amalan, watamuona Mwenyezi Mungu kimatendo kabisa, kwa sababu ameweka hivyo kwamba ujuhun yawmaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitang'ara, ila rabbiha nadhira, kwa ajili ya kuangalia upande wa Mola wao. Kwa hivyo almu'minuna yarawna rabbahum amalan, watamuona Mola wao kabisa, amalan bidalili, kwa kufanyia kazi dalili ambayo imekuja. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, useme kwamba Allah ataonekanika kwa sababu maneno haya amekwambia mtume wako. Amalan bidalili, unafanyia kazi dalili inayosema wama atakumur rasulu, na yale ambayo atakupeni mtume, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale ambayo atakukatazeni, fantahu, komeni nayo ili mpate kuongoka. Sasa sisi katika tuloambiwa hapa, innakum satarawna rabbakum, uitakidi hivyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, dalili nyingine ya kufanyia kazi aliyokupa mtume ni hii inayosema ikiwa nyinyi mnampenda kweli Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu, yuhibbukumullahu, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakupendeni.